Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa ama Doctor Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu pete ya Emerald. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na siri nzito ya pete ya Emerald au Zumaridi. Niko na pete nyingi sana kama unavyoziona hapa. Niko na pete ya Moonstone na vile vile niko na pete ya ruby. Niko na pete yenye madini ya ruby na vile vile niko na pete ya blue ya feroza na vile vile pia niko na pete nyeusi ya Suleiman Hakik, Hakik Suleiman Agate. Na vile vile kama nilivyosema, niko na pete ya ruby, niko na pete ya feroza, niko na pete ya Suleiman Hakik Agate, niko na pete nyingi sana pia. Lakini leo nitaizungumzia pete moja, pete ya Emerald ama Zumarid au jiwe la Emerald ama Zumarid, kazi zake pamoja na siri zake. Je, pete ya Emerald au Zumarid ina umuhimu gani katika maisha ya binadamu na inaleta nishati gani na mabadiliko yapi na ina msaada upi kwa mtu ambaye atakayeivaa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Katika history, pete ya Emerald au Zumarid imekuwa ikivaliwa na wafalme na watu mashuhuri katika karne ya kwanza KKT. Mfalme wa Misri alikuwa na Zumarid au Emerald iliyochongwa na picha ya Lucas, jenerali mkuu wa Kirumi, kisha akamkabidhi wakati Lucas alipoitembelea Misri. Migodi ya Cleopatra sasa inatoa zumaridi zenye ubora. Katika karne zilizopita, Alexander the Great alikuwa na emerald au zumaridi kubwa iliyowekwa kwenye mshipi wake. Alikuwa na mkusanyiko wa zumaridi. Mfalme wa Ireland mnamo mwaka 1171, Malkia Elizabeth wa Uingereza alikuwa na mkusanyiko mzuri wa vitu vya zumarid ikijumuisha taji ya zumarid katika nyakati za kisasa. Katika filamu zake nyingi, Marlene Dietrich alivalia mkusanyiko wake wa vito vya kuvutia vilivyokuwa na madini ya emerald au zumarid. Watu wa kale walihusisha emerald ama zumarid na mungu wa Kigiriki afahamikaye kwa jina la Venus ama mungu wa upendo, mungu wa uponyaji, mungu mwenye kulinda kumbukumbu za kila aina ya binadamu na vile vile mungu mwenye uwezo wa kumlinda mtu na mpenzi wake ama kumlinda mpenzi anayechepuka. Katika karne za kale, zumaridi ilikuwa ikitumika kama ni dawa au ponyo la kuongeza kumbukumbu pamoja na ufahamu, na vile vile inakupa nguvu ya wakati uliopo na wakati ujao. Inamaanisha inakupa maono. Emerald ama Zumarid. Katika karne na karne zilizopita, watu wengi wanaamini kuwa Zumarid au Emerald ina nguvu za uponyaji hasa kwa sehemu mbalimbali za mwili. Vilevile hutibu matatizo ya mifupa na vilevile hutibu maradhi ya ngozi na Utibu maradhi ya moyo. Emerald ama Zumarid inaongeza kumbukumbu na ufahamu na vile vile huimarisha ubongo wako na inakupa amani na utulivu unapokuwa umeivaa pete ya Emerald ama Zumarid. Na vile vile unapoivaa inakuongoza katika wakati uliopo na wakati ujayo, inakukataza kufanya vitendo vibaya. Inamlinda mtoto wa kike wakati wa kujifungua, namaanisha mwanamama. Pete ya Emerald ama Zumarid hutibu maradhi ya saratani na utibu vile vile maradhi ya kichwa na utibu maumivu ya tumbo chini ya kitovu, na kama nilivyosema utibu mifupa na maradhi ya moyo. Emerald utibu maradhi ya kifafa kwa mvaaji na hutibu maradhi yanayotokana na ushetwani, maradhi ya kichawi, na vile vile huondoa sumu kali katika mwili kwa mvaaji. Ukivaa pete yake inakuletea amani na utulivu, ukukinga na vita za kishetwani na vita za kichawi, na vile vile ni pete ukivaa itakuwa inakuletea bahati nzuri na itakupa mvuto wa kupendwa na kuheshimika kila kona dunia utakayopita. Katika karne na karne nyingi zilizopita, tamaduni nyingi ziliamini jiwe la Emerald ama Zumarid ni lenye nguvu sana. Wakaldayo waliamini kwamba jiwe lilikuwa na mungu wa kike katika imani zao, na baadhi ya makabila walitumia jiwe la Emerald ama Zumarid kutengeneza hirizi kupitia maandishi mbalimbali ya kiimani. Katika karne zilizopita kumekuwa na imani nyingi sana ya kwamba jiwe la Emerald ama Zumarid huleta wema katika maisha ya mtu. Katika karne ya pili KKT, mchawi wa Kirumi Damigeron aliisifu Emerald ama Zumarid kuwa ni jiwe zuri la bahati katika biashara na vile vile ni jiwe zuri pia la kufanya biashara pia iweze kuathirika kwa mtu ambaye anahitaji kuitumia kwa mazuri ama kwa mabaya. Na kama unahitaji kuiendeleza biashara yako na iwe safi, basi ukivaa pete ya Emerald ama Zumarid, biashara yako itakuwa ni yenye kuonekana na utakuwa ni mtu mwenye mvuto mkubwa sana katika biashara unayoifanya. Emerald huongeza umuhimu katika mwili na huongeza nishati nzuri katika mwili wa binadamu. Katika karne ya pili, mchawi wa Kirumi Demegron aliipongeza kuwa jiwe la Zumaridi ni lenye nguvu kubwa sana na vile vile huleta uaminifu kwa mvaaji, na vile vile Emerald ama Zumarid, wachawi wa karne zilizopita walilitumia jiwe la Emerald kama ni jiwe takatifu juu yao kwa ajili ya kufanya utabiri kwa mambo yajayo na mambo yaliyopo, na hata hivyo hivyo walikuwa wakitumia kuangalizia vita ziliyopo mbali. Emerald ama Zumarid, waganga wa karne zilizopita walilitumia jiwe hili pia kufanyia utabiri na kuangalia matukio yajayo na yaliyopita vile vile. Katika karne zilizopita waganga wengi walitumia Emerald kuichonga ule unga wake na kuweka katika ulimi au kuvaliwa katika upande wa kushoto kama bangili ama pete. Zumarid iliaminika kufichua yaliyomo katika ukweli na katika haki kwa watu wanaofanya utabiri au kufichua uongo uliofichwa. Pete ya Emerald ukivaa Inakufanya kuwa mwaminifu katika biashara, katika mahusiano ya kimapenzi na kuchukua maamuzi mazuri baina yako na jamii iliyokuzunguka, na inaleta nishati muhimu na inakuletea ubunifu kwenye kazi unayofanya. Emerald inakuongezea kumbukumbu na ufahamu wa kufikiri zaidi juu ya kile unachokuwa unakifanya usiku na mchana. Pia pete ya emerald inakukinga na vita za kichawi na vita za kishetani, na vile vile inakujulisha juu ya vitu vya hatari vinavyokuja. Humsaidia mvaaji kuwa na upendo wenye kujitosheleza na kumjua muumba wake. Katika karne zilizopita, wafalme na wafalme, jiwe la Zumarid au Emerald ilikuwa ni jiwe bora lenye thamani na jiwe pendwa. Cleopatra, malkia wa Misri, aligundua mgodi wa Emerald ama Zumarid miaka 100 iliyopita karibu na Bahari Nyekundu. Katika nchi ya Urusi, hazina ya jimbo la Iran ina mkusanyiko mzuri wa emerald. Wafalme waliopita waliwatumia watu wao kuandika maneno matakatifu katika jiwe la emerald ama Zumarid. Katika karne zilizopita, Wasumeri walitumia jiwe la emerald kutengeneza pete kwa ajili ya kuondosha uvimbe katika mwili wa binadamu, na vile vile walitumia emerald kuisagasaga ili waweze kupata unga na wakatengeneza dawa za kutibu maradhi ya macho. Emerald ama Zumarid ni jiwe pendwa lenye bahati ya kukupa mvuto wa kupendwa, wa kusikilizwa kwa mke ama kwa mume, aidha na bosi wako, au inakupa heshima kwa kila unachokuwa unakifanya. Emerald au Zumarid ni jiwe lenye rangi ya kijani. Ukivaa pete yake katika mkono wa kushoto, katika kidole kidogo hiki, huponya maradhi ya uvimbe, uvimbe wa kizazi, uvimbe unayotokana na maradhi ya kichawi au kishetwani. Kwa uwezo wa Allah biidhnillah, hakika utapona. Na vile vile hukupa nguvu ya uponyaji na ukuponya vile vile na maradhi ya macho. Jiwe la emerald ama Zumarid hupatikana katika migodi katika nchi mbalimbali. Ilipatikana miaka iliyopita 2000 katika nchi ya Misri. Emerald hupatikana katika migodi ya Colombia na vile vile hupatikana katika migodi ya Brazil na Australia, India na Afrika Kusini, Misri, Marekani, Norway, Pakistani. Zumaridi hupatikana pia barani Afrika katika nchi ya Zimbabwe na Zambia na Tanzania. Mawe haya ni yana rangi thabiti kama yale kutoka India, Pakistani na Muungano wa Soviet. Onyo: unapokuwa umevaa pete ya emerald ama zumarid, hakikisha unaitunza katika hali yenye usafi. Kama unaosha vyombo, ivue uweke pembeni, au kama unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako, vile vile iweke pembeni, au kama unaenda kukoga iweke pembeni, na kama unakwenda baa vile vile iweke pembeni katika mkoba wako. Hakika ni pete ambayo haihitaji uchafu, ni jiwe takatifu. Hii ndiyo pete ya emerald. Ukihitaji kwa Dr. Mussa ipo. Na pete ya emerald ni pete yenye nguvu kubwa sana, ni pete takatifu.
Ukihitaji kwa Doctor Mussa biidhinillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaipata. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Doctor Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.